Taarifa zaidi.
Tamati ya dakika 90 za mchezo kati ya Coastal Union ambao ndio wenyeji wa mchezo huu wakikaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye Simba wamebuka kidedea katika mchezo huu mara baada ya kuinyuka Coastal Union mabao 7 bila majibu. Makocha wa timu hizi wamezungumzia mchezo huo na nini siri ya ushindi na kipi ambacho wamejifunza kunako dakika 90 za mchezo katika mchezo huu.
Tumekubali matokeo, tumefanya uzembe wenyewe, tumefunga goli nyingi kwa uzembe wetu wenyewe. Nakubali matokeo. Nafikiri kila mwalimu ana mfumo wake na kila mwalimu ana utaratibu wake, ana philosophy yake kutokana na wachezaji waliokuwa nao. Ndio tulivyocheza, tumecheza vile vile zaidi ya kufunga zaidi ya pale hapo mfungo wiki mara mbili. Lakini leo tulivyocheza, nimesema toka mapema, nakubali matokeo. Lakini ukiangalia matokeo yalivyokuwa, magoli ya uzembe wa kwetu sisi wenyewe, si kwa kuzidiwa sana, ni uzembe wa wachezaji wangu wenyewe wa kufanya makosa ya kurudia katika eneo langu la hatari. Sasa ukiniambia kufunguka wala kufunga halikuwa ina maana sana. Kubwa ilikuwa kupunguza kufanya uzembe, angalau second half wakapunguza kufanya uzembe, kwa sababu makosa ya kurudia. Kwa hiyo tumeadhibiwa kwa makosa yetu ya kurudia.
First, when the boys came back from national team,
Kwanza kabisa mara baada ya vijana kurudi katika majukumu yao ya timu za taifa kwenye mazoezi, mazoezi hayakuwa mazuri sana, lakini tulijikita katika mazoezi kwa ajili ya mchezo wa leo, na tangu awali kila mchezaji aliweka umakini zaidi katika majukumu yake ili kujenga taswira nzuri kuelekea michuano ya kimataifa wiki ijayo.
Thursday, the training was not that well. But we focus everyone training and especially for today's game. From the start, everyone was concentrated and motivated to have a good image before we leave the country to play Champions League next week. So that was a very good sign.
Na kuhusu mchezo, naweza kusema kuwa namna tulivyocheza ilikuwa ni sehemu ya mkakati katika kupata matokeo, na matokeo ya bao 7-0, ubora wa mchezo ulionekana wazi.
Everyone in the squad. If you talk about the game, then I can say that see how many cross passes we give today. That was the plan. So many left, right or right, left changes that created a lot of danger. Yeah, I think we were dominant. I cannot say too much. It's 0-7. I think the image of the game was quite clear.
Nimepata fursa ya kuzungumza machache na wadau wa soka ambao wamejitokeza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kushuhudia mtanange huu, na huu ndio mtazamo wao mara baada ya dakika 90 za mchezo.
Matokeo ya leo nimeyapokea kwa furaha sana, kwa sababu leo nimeona pira biriani live, sio lile la kuhadisia wala sio lile la kuona kwenye TV. Nimekuja kuona pira biriani live. Nashukuru sana kwa ushindi wa leo. Hizo ni salamu za kwenda kimataifa.
Kwa timu hii Simba wasiingize kwenye mashindano ya kimataifa, kwa timu hii wasiingize kwa mpira huu, kwa sababu timu acceleration inatakiwa kwamba kama kipindi cha kwanza mmepata goli 5, kipindi cha pili 5 au 6 nyingine, lakini wachezaji wana relax. Lakini sidhani kama kocha amewaambia kwamba wa relax watu kwa sababu tumeshashinda 5. Sasa ukienda kimataifa ukiingiza kwa hivi na hii hapa za na marefa wetu wanapokuwa wanapenda kuwaendo wachezaji, Simba anafunga raundi ya kwanza, Simba anarudi.
Kutokana na madhaifu ambayo amekuwa naye Coast, hatuwezi tukawapa Simba credit, ila tusubiri kwa sababu anaenda kucheza mechi yake ya kwanza kimataifa, tuone kama anaweza kuonyesha kiwango hichi. Lakini amecheza mpira mzuri, ndio maana amebehave kupata matokeo hayo.
Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya ushindi wa leo wataendelea kuwepo jijini Arusha na baadaye kuondoka jijini hapa kuelekea Nigeria kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kutoka Arusha naitwa Hababi Mohamed na hii ni Sport Extra ya Clouds FM.
Hiyo ni taarifa mwenzetu Hababi Mohamed kutoka mkoani Arusha kwa mchezo huo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliokamilisha michezo minne ya leo. Mnyama Simba akitoa dozi kali kwa timu ya Coastal Union akijiandaa kwenda kwenye michuano ya kimataifa. John Raphael Bocco aweka hat-trick, awa mfungaji wa hat-trick wa pili kwenye ligi ya Tanzania bara msimu huu baada ya Adamu Adamu wa JKT Tanzania kufanya hivyo kwenye mchezo wao dhidi ya Mwadui FC, na hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya vichapo vikubwa kwa msimu huu. Kichapo cha kwanza kikubwa ukitoa kile cha JKT waliowapiga Mwadui cha goli 6-0 kule kwao. Leo mnyama anakuja kuivunja rekodi ya JKT Tanzania
Kabisa Priska, na ukiangalia kwa Coastal Union wao nadhani ni wamekuwa ni wahanga sana wa aina hii ya vipigo vya idadi kubwa ya magoli, kwa maana kumbukumbu zinaonyesha hii mwaka 2020 wamepigwa goli 7 na Simba. Mwaka 2019 nakumbuka walifungwa magoli 8-1 na Simba. Ukirudi nyuma mwaka 2015 waliwahi kupigwa magoli 8 kwa bila na Yanga.
Mkwakwani.
Yeah.
Mkwakwani ilikuwa ile.
Yes, basi kwa hiyo unaona Priska kwamba Coastal Union wamekuwa ni timu ambayo inapata sana uhanga kutoka kwa hawa wababe kwa kupigwa vipigo vikubwa, lakini ukiangalia Kwa namna ambavyo Simba walionekana wameingia wakiwa na kiu sana kwenye mechi ya leo, hasa kumbukumbu zinaonyesha mchezo wao wa mwisho wa ligi kucheza walitoka sare na watani zao Young Africans.
Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya kupambana kujaribu kutafuta kurejea mchezoni, na ukiangalia Simba walionekana wameachwa kidogo kutoka kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kurudi mchezoni.
Kwa hiyo namna ya pekee ya kutafuta kurudi ni lazima mechi ambayo unahisi unastahili kushinda, unapaswa pia kuhakikisha unachukua alama zote tatu muhimu. Ilinishangaza kwa kiasi fulani namna ambavyo kuna baadhi ya mambo kwa upande wa kikosi cha Coastal Union naona kama naungana na Juma Mgunda, kocha mkuu wa Coastal ambaye amekiri kuwa kikosi chake kimepoteza kwa sababu ya makosa yao wenyewe, hasa makosa ambayo ni yamekuwa ni ya kujirudia rudia kwenye hasa katika idara yao ya ulinzi. Ukiangalia ukweli kulikuwa kuna makosa yalionekana mengi kwa Coastal Union, kwa sababu Simba walionekana ni threat sana hii leo, hasa umu pembeni. Ukiangalia upande wa kushoto ambao kulikuwa kuna Bernard Morrison pamoja na fullback Mohamed Hussein Zimbwe ambaye na yeye pia amekuwa akitoa msaada mkubwa sana katika eneo la kushambulia, lakini pia upande wa kulia ambao Hassan Dilunga pamoja na Shomari Kapombe ambaye naye alikuwa muda mwingi ana overlap kutoa support kwa washambuliaji. Hawa ndio watu ambao wali expose kwa kiasi kikubwa Coastal Union na kuonekana kama timu ambayo imechanganyikiwa hivi. Humu pembeni walionekana Coastal walikuwa na mapungufu makubwa sana ambayo Simba walijaribu kuyatumia na mwisho wa siku wakaenda kupata kile ambacho wanakitaka. Kiujumla tutoe pongezi tu kwa Simba kwa namna ambavyo walikuwa na mchezo mzuri, walikuwa na siku nzuri siku ya leo na wakaweza kupata alama tatu muhimu. Muhimu kuliko vyote huwa ni alama tatu katika muendelezo wa ligi.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba leo Coastal Union walikuwa ni haimaanishi kwamba ni timu mbovu, ila wamekutana na timu ambayo inaweza kuconvert makosa yako na kuyatengeneza kuwa mabao.
Yes, iko ndio kikubwa. Yaani kikubwa ambacho unaweza kusifu sana kwa klabu ya Simba kwa leo ni idadi kubwa ya nafasi walizozitengeneza kuzitumia effective. Nadhani hili ndio jambo kubwa na muhimu kuliko yote. Na kwa kesi ya hivi vipigo vikubwa Priska, huwa vinatokea tu. Mara nyingi huwa kufungwa idadi kubwa ya magoli haimaanishi wewe ni mbovu zaidi kwenye ligi kuliko wengine. Unajua siku huwa hazifanani. Unaweza ukaona siku mbaya ofisini ndio siku, yani siku unayokumbana wewe na siku mbaya ofisini unakutana na mpinzani wako ambaye yeye ana siku nzuri zaidi ofisini. Nadhani inakuwa mtihani kidogo, kama ambavyo unaona umemzungumzia hapa John Bocco kupiga hat-trick. Alikuwa hajafunga hat-trick tangu msimu huu umeanza, na msimu mzima huu tumeshuhudia hat-trick moja tu kabla ya leo, ilikuwa ni ile ya Adam Adam peke yake. Sasa unaona Bocco alikuwa na siku nzuri kazini, Chama alikuwa na siku nzuri kazini, alafu upande wa Coastal Union walikuwa na siku mbaya zaidi ofisini. Kwa hiyo unaona mazingira ya namna hiyo yakishajitokeza, basi uwezekano wa timu kupata kipigo kikubwa inatokea, na ndio maana tulishuhudia, kama unakumbuka EPL msimu huu Liverpool tushamshuhudia akipokea kipigo cha mabao 7 kutoka kwa Aston Villa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yanaweza kujitokeza ikitokea situation hizo mbili zinafanana, kwa maana wewe una siku ngumu kazini kwako, lakini mpinzani wako ana siku nzuri zaidi ofisini. Kwa hiyo mwisho wa siku mara nyingi lolote baya linaweza likakukumba ukikumbana na mazingira ya namna hiyo.
Nafikiri matokeo haya kwa Simba ambayo tarehe 27 itakuwa kibaruani kule nchini Nigeria kwenye mechi ya kwanza ya CAF Champions League msimu huu, yawezekana ikawachukua vizuri wachezaji kisaikolojia kwa sababu wanaanzia ugenini, lakini vile vile kwenda na kumbukumbu ya mabao mengi kiasi hiki inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwao.
Yes, nafikiri ni kitu kizuri kwa klabu ya Simba, na nimeona leo Priska, hata kwa mwalimu kuna vitu tofauti nimeona amejaribu kuvifanya ambavyo kimsingi vimeonekana kama vimetoa matokeo chanya hivi. Alikuwa na defense ya mabeki watatu katikati, kwa maana kwa pamoja aliwachezesha Onyango, Sege Pasco hawa pamoja na Erasto Nyoni, ambaye hapo kabla Nyoni alionekana kama amekuwa ndio mhanga wa kulazimika mara nyingi kuanzia benchi, lakini leo tumeona Nyoni ameanza kikosini na Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein walikuwa wanacheza kama wingbacks, kwa maana wanakuwa na uhuru zaidi wa kwenda mbele, na nadhani ndio jambo ambalo pia lilizidi kuwapa wakati mgumu mafullback wa kikosi cha Coastal Union. Kwa hiyo imekuwa ni warm up nzuri sana kuelekea kwenye hizi mechi za kimataifa, na unajua siku zote ushindi, hasa ushindi mkubwa, Unaipa timu confidence, unawapa wachezaji kujiamini kwamba mkakati tunaofanya unaweza kutupa matokeo chanya. Vile vile hata mwalimu kimbinu inampa wakati mzuri sana kwamba naweza kumbe nikafanya kitu tofauti na nikapata kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni kitu kizuri sana kwa klabu ya Simba, lakini pia si tu kwenye michuano ya kimataifa, hata katika mbio za kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbuka Azam na Yanga wako juu ya Simba. Azam leo ameangusha point. Simba ameweza kupata alama muhimu tena kwa kipigo kikubwa. Yanga anacheza siku ya kesho. Kwa hiyo wakati Simba anasubiri matokeo ya Young Africans, tayari yeye ameshajaribu kuvuta gap na kupunguza pengo la alama kati yake na Azam ambaye tayari amepoteza mchezo akiwa wanasubiria mechi ya Yanga. Na jambo zuri ni kwamba katikati ya wiki kuna mechi ya Yanga wakicheza na Azam. Kwa hiyo vyote hivi ni vitu ambavyo Simba anajaribu kupambana kutake advantage ya watu wanavyokwenda kukutana. Wewe ukiwa tayari umeshapambana kupunguza gap baina yao na wewe, yeyote atakayeangusha point katika mchezo wao, manake unazidi kutengeneza mazingira ya kumvuka ama kumfikia katika idadi ya alama ambazo yuko nazo. Kwa hiyo nadhani ni matokeo mazuri kwa Simba na yamekuja katika muda ambao ni muafaka, matokeo ambayo walikuwa wakiyahitaji pia. Kabisa.
Na ni kazi pia kwa Coastal Union na kocha wao Juma Mgunda. Ligi imekuwa ni ngumu. Kumbuke bado kuna timu nne zitashuka msimu huu. Kwa hiyo kupoteza mechi, of course kuna kupoteza, lakini kupoteza kwa idadi kubwa kama hii kidogo inarudisha nyuma.
Kidogo inarudisha nyuma. Na Coast haikuanza vizuri.
Aya.
Imeanza msimu kwa kusuasua, na tumezungumza mara kadhaa hapa kwamba Coast imeondokewa na idadi kubwa ya wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Sasa wanahitaji namna ya kutengeneza upya kikosi chao ili kiweze kusimama tena imara. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima ifahamike kwamba si tu jukumu lao si tu kutengeneza kikosi kutafuta kusimama imara, lakini pia wanatakiwa kupambana na matokeo yao yanapatikana. Wakati unatafuta kujenga ubora wa timu yako, matokeo pia ni muhimu, hasa ukizingatia kwamba kuna malengo ambayo mnajiwekea katika msimu husika. Kwa maana mkiendelea kuangusha point mnatengeneza hatari hiyo ya kushuka daraja ambayo Priska umeizungumza hapa. Kwa hiyo kama utajisahau na kusema kwamba umetuliza tu kichwa unajenga timu bila pia kufocus katika kutafuta matokeo, kwa maana ya kusaka alama tatu muhimu, nadhani pia sio kitu kizuri sana. Ni lazima mambo yote yaende sambamba. Unahitaji kuijenga timu ya muda mrefu, lakini pia unahitaji kuhakikisha alama tatu zinapatikana ili mradi kuendelea kutengeneza mazingira ya timu kuendelea kuwepo katika ligi na pengine kumaliza nafasi nzuri zaidi kwenye ligi.
Na nafikiri kingine cha kumalizia kwenye mechi hiyo pia, yawezekana ushindi huu ni message kwenda kwa mashabiki na wanachama wa timu ya Simba kutoka kwa wachezaji, mashabiki ambao nafikiri kwa wiki hiyo nimekuwa mashabiki ambao yawezekana wana mawazo zaidi kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye timu yao. Hasa kupata ushindi mkubwa kiasi hiki kinaonyesha ni kwamba hayo ya nje yataendelea kubaki nje ya uwanja, yanayotuhusu sisi ndani ya uwanja kama wachezaji tuendelea kuyatumikia kama ambavyo tunapaswa kuyafanya.
Yes, na nadhani Priska ni ndio professionalism inavyotaka, kwa maana kila mmoja katika taasisi afanye majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya kwa ubora ule wa 100% ikiwezekana. Sasa kukiwa kuna mijadala mingine ambayo inaendelea na watu wa management wakiwa wanaendelea kufanya kazi zao, haipaswi mijadala ile iathiri matokeo ya uwanjani. Wachezaji wanapaswa kufocus katika kile ambacho ndicho kilichowapa kazi kwenye klabu ya Simba ama klabu nyingine yoyote ile. Wakati mijadala mingine ikiendelea na wahusika wanaendelea na mambo yao, nyinyi pia mnatakiwa mfanye kazi yenu ile kwa ule ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo nadhani ni issue ya professionalism ambayo nadhani imekuwa ni mfano mzuri sana, kwa maana mijadala ya nje ya uwanja inaendelea kufanyiwa kazi na wanaotakiwa kufanyia kazi, na nyinyi uwanjani, mwalimu, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wake, kazi yao ni kuhakikisha timu inashinda mechi ambazo inapaswa kuzicheza. Kwa hiyo wao pia wamejaribu kulifanya hilo kwa ubora ule wa asilimia zote. Kwa hiyo nadhani kimekuwa ni kitu kizuri kwa upande wao na ndivyo professionalism inavyotaka.
Reliants Lusajo ameendelea kuifanya rekodi yake dhidi ya Azam endelee kung'aa. Nakumbuka msimu uliopita mechi ya nyumbani kwao akiwa na Mungu na mechi ya Chamazi.